Kiongozi wa chama pinzani cha Union for Peace and Development UPD Zedi Feruzi amezikwa jijini Bujumbura nchini Burundi, hali ambayo imetajwa kuchangia kwa viongozi wa upinzani kusitisha mazungumzo na serikali ya nchi hiyo, mazungumzo ambayo yamekuwa yakisimamiwa na Umoja wa Mataifa.
Nous avons décidé de laisser tomber ces négociations parce que ça n'a vraiment pas d'importance.
Tumeamua kusitisha mazungumzo kwa sababu hayana maana tena. Cha maana sasa ni kuona kuwa mauaji tunayoshuhudia yamekoma na hasa yale ya viongozi wa upinzani.
Ce qui est urgent, c'est donc plutôt d'arrêter ces tueries qu'on commence à observer, ces assassinats organisés.
Feruzi pamoja na mlinzi wake waliuawa kwa kupigwa risasi siku ya Jumapili. Feruzi amekuwa akipinga hatua ya rais wa Burundi Pierre Nkurunziza kuwania urais kwa muhula wa tatu. Ikulu ya rais nchini Burundi imekana kuhusika na mauaji hayo, huku wananchi wakilalamikia mauaji nchini humo.
Et ce sont tous les Burundais qui sont tristes, tous les leaders qui se sont engagés dans ce mouvement Arusha sont tristes de voir aujourd'hui notre leader qui est assassiné à quelques mètres du palais de l'Assemblée nationale où il y a des gardes.
Warundi wote wana huzuni, viongozi pia wana huzuni kuona mmoja wao akiuawa karibu na bunge na wahalifu wanatoweka bila kukamatwa.
Umoja wa kibiashara wa Afrika umekashifu mauaji ya kiongozi huyo wa upinzani, huku baadhi ya wenyeji wakiapa kuendelea na maandamano.
Nos enfants, nos frères, nos sœurs, parents continuent à tomber sous les balles de la police sans protection aucune.
Kama watoto wetu, ndugu zetu, dada zetu na wazazi wetu wataendelea kuuawa na polisi, wakati utafika hata na sisi kupigana mpaka pale Mungu atakapotusaidia.
Ça viendra un moment où nous allons fournir nos dernières énergies.
Idadi kamili ya waliopoteza maisha yao nchini humo imefikia 30. Warundi zaidi ya 100,000 wamekimbilia mataifa jirani kutafuta hifadhi.